Ilipofika wakati sasa, vijana wale wa kwanza akaonyesha mche wake, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, yule wa saba akapiga magoti kwa mfalme. Akamwambia mfalme, utanisamehe sana, nimejaribu sana, imeshindikana, mbegu haioti. Kwa hiyo nastahili adhabu yako mfalme wangu. Yule mfalme akawanyamazisha watu, alafu akamwambia, mnamuona huyu? Huyu ndiye atakuwa mfalme wenu, kwa sababu mbegu zilizochemshwa huwa hazioti. Sasa hii ni hadithi ambayo nimeikatisha sana. Lakini nadhani kwetu itakuwa na maana fulani. Kila mmoja anaweza aondoke na maana yake ambayo anaifikiria. Mimi kwangu nadhani mbegu ambazo zimechemshwa tumekuwa tukijaribu sana kuziotesha, na wengine tunadanganya na mbegu zingine ambazo sio zile ambazo tunatakiwa tuzipande. Matokeo yake tunaona hata katika matumizi hizi lugha, ushindani baina ya lugha hizi na hasa lugha za kigeni ambazo tunaelewa jinsi ambavyo nguvu mbalimbali kutoka nje zinajitahidi kweli ili hizi lugha ziendelee miongoni mwetu, lakini kumbe ni mbegu ambazo zimechemshwa, haziwezi kustawi. Sasa hiyo ni ngano ambayo nilitoa Pemba. Nitawashauri msome. Kuna kitabu changu, sio tangazo la biashara, lakini kuna kitabu changu kitatoka nadhani hivi karibuni. Hii ngano imo na nimejaribu kuichambua vizuri zaidi. Sasa mimi nilikuwa nimeamua kwamba ningeongelea kuhusu mnasaba wa Kiswahili na lugha nyingine, dira na mustakabali, kama kichwa au anwani. Kenya wanatumia anwani, kama anwani ya kongamano letu ilivyo, ili nitoe mawazo yangu kuhusu nyuga mbalimbali, lakini nimeona kwamba labda itachukua mpaka hata kesho kama nitaangalia mustakabali wa Kiswahili wa mnasaba au ukuruba wa Kiswahili na hizo nyuga zingine. Kwa hiyo nimeamua nilichagua nyuga mbili tu, na hata huo uga wa kwanza huo sidhani kama nitaongelea kwa kirefu. Uga unaohusu Kiswahili, ukuruba wa Kiswahili na umajumui wa Afrika. Hii nitamwachia mwenyekiti wangu, nitaigusia kidogo tu, lakini nitamwachia mwenyekiti wangu manake yeye najua ameandika makala mbalimbali kuhusu swala hili. Ila tunaloweza kusema kuhusu uga huu ni kwamba huu ndio ambao tunaweza kuushughulikia sasa, hasa kutokana na mambo ambayo tumeelezwa kuhusu SADC, kuhusu Umoja wa Afrika, kuhusu Jumuiya ya Afrika Mashariki kukubali Kiswahili. Sasa huu uga huu ndio ambao tunatakiwa tushughulikie ili kuisambaza lugha ya Kiswahili Afrika kwenyewe kwanza, hata kabla hatujaenda nje ya Afrika. Sasa kuna matatizo yake. Labda swali kubwa ambalo tunaweza tujiulize kuhusu huu uga huu ni kwa vile Afrika ina nchi zaidi 55 zenye jumla ya lugha zaidi ya 2000 na idadi ya watu zaidi ya bilioni 1, na kwa vile kuna umuhimu kwa bara hili kuwa na lugha moja jumuishi, jambo hili litawezekanaje katikati ya wingi lugha huu? Swala la wingi lugha na Kiswahili, kwa sababu kama utaenda kufundisha Kiswahili Nigeria tuseme tu, na tunataka tukisambaze kote, kuna maswali utaulizwa na kuna mikabala ambayo wanayo watu mbalimbali. Kwa mfano wengine wanasema kwa nini tujifunze lugha ya Kiislamu? Kwa nini tujifunze lugha ambayo imeambatana na dini ya Kiislamu? Wengine wanasema hivi. Kwa nini tuwakabidhi mzigo watoto wetu wa kujifunza lugha nyingine ya Kiafrika wakati Kiibo hawajakielewa vizuri, Kihausa hawajakielewa vizuri na kadhalika? Haya ni maswali ambayo utakabiliana nayo wakati unajaribu kukisambaza Kiswahili hapa hapa Afrika. Sasa lakini haya ya wingi lugha pamoja na umajumui wa Afrika, labda nitamwachia mwenyekiti anaweza kuchangia kidogo. Mimi naomba niende kwenye swala ambalo kwa kweli limekuwa likigasi akili yangu sana tu, nalo ni Kiswahili na medani za tafiti pamoja na nadharia na uundwaji wa urazini Urazini kwa maana ya kujielewa, labda kwa maana ya haraka haraka hivi. Sasa Afrika ina zaidi ya nchi 150 kama nilivyosema, na maelfu ya lugha, tamaduni mbalimbali. Afrika inakadiriwa kuwa Afrika ina theluthi moja ya jumla ya lugha zote duniani, na katika hizo Kiswahili ndiyo lugha kuu ya Kiafrika katika bara hili. Afrika ina mali asili kwa wingi sana kiasi cha kuifanya iwe mojawapo ya mabara tajiri sana duniani. Afrika vile vile imepitia majanga mengi yakiwemo ya utumwa, ukoloni na sasa ukoloni mamboleo uliomo ndani ya sura mbalimbali za ubepari, za utandawazi na uliberali mamboleo. Na haya ni miongoni mwa mengi ambayo yameifanya Afrika ikumbane na matatizo ya mifumo na siasa mbovu, ufisadi, magonjwa, ujinga, vita, vikiwemo wakati mwingine vya wenyewe kwa wenyewe na vile vinavyochochewa kutoka nje, na umaskini ambao umekithiri katikati ya utajiri ambao tumeutaja. Sasa mojawapo ya hatua ambazo tunafikiri kwamba Afrika inatarajiwa izichukue, imekuwa ikitarajiwa izichukue ni ili kujikomboa ni kwa kupitia kwenye elimu na utafiti. Ijapokuwa kwenye huu utatuzi wa kwanza wa elimu bado kuna matatizo mengi yakiwemo ya uteuzi wa lugha ambayo si sahihi za kufundishia. Lakini swala la utafiti na kuthamini matokeo ya utafiti na kuunda nadharia zetu wenyewe ambazo zitaongoza huo utafiti, hili ni swala ambalo bado lina matatizo makubwa sana tu. Hali ya utafiti Afrika inatofautiana kutoka nchi hadi nchi, lakini kwa kifupi tu kuna na ripoti ambayo ninayo hapa na nimeieleza kwa kirefu, lakini kwanza katika hii ripoti tunaona jinsi ambavyo Afrika iko nyuma sana katika masuala ya utafiti. Na pili, kuna kielelezo cha namna Afrika ya Mashariki ilivyo nyuma zaidi katika uwanja huu wa utafiti. Lakini pia ieleweke kuwa utafiti unaoongelewa hapa ni ule wa kisayansi zaidi. Tafiti zinazohusu insia, natumaini watu wote tunafahamu maana insia, humanities. Tafiti za namna hii zinazohusu lugha, zinazohusu fasihi, utamaduni na kadhalika ni chache zaidi hata kuliko hizo tafiti zingine. Labda ningeeleza tu kwa mfano katika hili dondoo hili tunaona kwamba kwa mfano tu labda nitoe data kidogo. Anasema kwamba Afrika ya Mashariki imetoa jumla ya tafiti ambazo zilifanyika wakati huu utafiti walipofanya hao ambao nimeandika, wametoa jumla ya makala na tafiti ambazo ni sawa na nchi moja, Netherlands. Kwa hiyo hata wingi wa tafiti, namna ya kufanya hizo tafiti, taarifa za tafiti, kuna matatizo. Lakini labda niruke kidogo ila itakuwa vizuri msome makala yangu ili muone jinsi ambavyo medani za tafiti, nadharia na uundwaji wa urazini bado kuna matatizo. Na hata tunapoongelea kuhusu ukuruba wa medani hizi lazima tufahamu hayo matatizo ambayo yamo ndani ya medani zenyewe. Sasa mikononi mwangu hapa nina vitabu vyangu viwili ambavyo huenda wengi wenu hasa vijana hamjawahi hata kuvitia machoni. Kwanza ni hiki kitabu ambacho hata muonekano wake nadhani mnaweza kuona jinsi ambavyo kimechoka. Hiki kinaitwa Fasihi na Jamii, mwaka 1987. Na kingine cha pili ni hii Ushairi, Nadharia na Tahakiki cha mwaka 1988. Nitasoma dondoo moja moja tu kutoka kwenye vitabu hivi ili kutoa kielelezo cha namna ambavyo nimekuwa nikifikiria kuhusu nadharia na kuhusu tafiti. Dondoo la kwanza linatoka kwenye sura ya 3 ya Fasihi na Jamii yenye kichwa cha Matapo ya Fasihi. Natamka hili neno kwa uangalifu kidogo. Ni matapo ya fasihi. Sasa baada ya kuonesha uainishaji wa hayo matapo, nilihitimisha hivi: ugumu wa kuainisha fasihi ya Kiswahili kimatapo Kwa kufuatilia yale ya Ulaya unazusha swali moja kubwa. Je, ni lazima tutumie uainisho huo ndipo tuielewe vizuri fasihi ya Kiswahili? Hii nilisema mwaka 87. Dondoo la pili limetoka katika sura ya kwanza ya ushairi, nadharia na tahakiki. Sura hiyo ina kichwa cha au anwani ya ushairi, ambayo miongoni mwa mengi mengineyo ilishughulikia ule ujulikanao kama mgogoro wa ushairi wa Kiswahili ambao akina Abdulatif Abdalla waliuleta katika uwanja wa ushairi. Nasema hivi, katika ulimwengu wa fasihi na nadharia yake, basi kuwapo kwa pande mbili zinazovutana na kukinzana si jambo geni. Ni dalili ya kukua kwa fasihi ya jamii inayohusika pamoja na kupanuka kwa nadharia ya fasihi hiyo. Kuwapo kwa pande mbili ni kanuni ya maisha ya jamii iliyopo. Basi si kwa wahakiki na wasanii kukemeana kijazba, bali wanahitajiwa wayaangalie na kuyajadili maendeleo hayo na kuyahusisha na uhalisi wa jamii zao. Hii iko ukurasa wa 3 katika hiki kitabu cha mwaka 88. Sasa nimesoma haya madondoo mawili kwa malengo makuu mawili. Kwanza ni kuonesha jinsi ambavyo hili swala la nadharia limekuwa likigasi akili yangu tangu zaidi ya miaka 40 iliyopita. Wengine walikuwa hawajazaliwa hapa. Pili, nimeyasoma kama njia ya kuanzisha mjadala kuhusu mnasaba wa Kiswahili na medani za tafiti, nadharia na uundwaji wa urazini. Urazini ni consciousness. Ninasisitiza swala la kuanzisha mjadala kwa sababu kuu mbili. Bila mjadala huwezi kuzaa mawazo mapya, huwezi kuendeleza mawazo. Bila mjadala na majadiliano tunaishia kwenye fikra mgando zilizo na ombwe la utunduizi. Na bila mijadala huwezi kujenga nadharia. Sisi kama wanataaluma hatuna budi kufanya juhudi za kujenga nadharia zetu wenyewe, kwanza kwa kufanya tafiti mbalimbali hata kuhusu mada ambazo tunazishughulikia katika kongamano hili. Tunaweza tuzijadili, kuzua na kuchochea mijadala ambayo ndio chanzo kikuu cha kuundia nadharia. Na nadharia ni muhimu ili kutuwezesha kufanya uchambuzi wa hali halisi za jamii, na jukumu letu kubwa kama wanataaluma wa Kiswahili ni kujenga nadharia zetu wenyewe. Mimi ninalisisitiza hili kwa sababu kubwa moja tu. Tumekuwa tukichota nadharia kutoka nje. Mwanafunzi anaweza aje aseme, Profesa, nataka kuangalia nyimbo za harusi za watu wa Sumbawanga, nitumie nadharia gani? Sasa hili swali mimi huwa silijibu, kwa sababu tumewezesha sasa kuangalia nadharia fulani kutoka nje ilisema hivi na nadharia. Huwezi kutumia nadharia kiusahihi, nadharia inayotoka Poland kuchambulia nyimbo za harusi za Sumbawanga. Hao walioziunda hizi nadharia huko Poland waliziunda kutokana na jamii zao. Sasa tujiulize sasa, wote tulioko hapa tumeandika matasnifu, tumeandika tazmili zinaitwa, tumetumia nadharia gani? Na hizo nadharia zinasadifu namna gani katika kueleza mambo yetu sisi wenyewe? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba tuwe na nadharia zetu zitakazotuwezesha kuchambua mambo yetu wenyewe, tuwe na tafiti, mijadala na hatimaye nadharia ambazo walau zitaanzia ndani hapa. Ukienda uwandani ukifanya utafiti hapa hapo unajenga nadharia, unapata nadharia. Akina Aristotle na akina Plato ambao watu wamezoea sana kuwarejelea hawa, hawakuhodhi ukweli. Ukweli waliouandika waliandikia jamii zao, mambo yaliyokuwa yanatokea katika jamii zao. Lakini utaona kwamba daima watu wanarudi nyuma. Aristotle alisema nini? Plato alisema nini? Sasa basi, tukitumia Kiswahili kufanya tafiti za jamii zetu ili tujadiliane masuala yetu na tuunde nadharia zetu zitakazojinasibisha na uhalisi wa jamii zetu, ili tuwe na ukweli wetu wenyewe ambao wanaotaka wanaweza kuudondoa, wanaweza kuurudufu, wanaweza kutumia huko kwao kwa kazi zao wanazo, ili kuielewa jamii yetu ya Afrika. Wanaweza kutumia nadharia zetu wenyewe ambazo tumezivumbua hapa hapa Afrika kuchambulia mambo ya Afrika. Sasa hali ambayo nimeionyesha na nimeruka sehemu mbalimbali za hii hotuba au makala elekezi inadhihirisha kuwa wakati ambapo medani za tafiti zinatofautiana kutoka bara hadi bara na kutoka nchi hadi nchi, Afrika bado tuko nyuma. Sasa nadhani pale ambapo tafiti mbalimbali zimefanyika, aghalabu tafiti hizo hasa zile zinazofadhiliwa hazitilii maanani umuhimu wa masuala ya insia, sanaa, jamii na utamaduni, kwa sababu tafiti nyingi ambazo tumekuwa tukifanya zimefadhiliwa. Sasa mfadhili akikwambia fanya utafiti, analeta masharti yake. Mimi kuna kitabu niliandika cha kufundishia Kiswahili kwa wageni, labda mlioko Marekani mnakifahamu kile kitabu. Kile kitabu kilifadhiliwa na niliambiwa andika hivi. Wakati mwingine kabisa nilikuwa nasema lakini jamani, mbona sisi tunataka uandike hivi. Sitaki kujiharibia biashara, lakini sikipendi kile kitabu kwa kweli. Na tunakiandika upya sasa hivi walau kufuatana na hali halisi tulizo nazo. Sasa swali au swala kubwa ni je, kuna uhalali gani wa kutumia nadharia na falsafa za kimagharibi kutafitia na hata kufundishia taaluma zetu za Afrika? Waafrika hatukuwa na hatuna nadharia zetu wenyewe. Je, mheshimiwa, nimechukua maji yako bila ruksa. Waafrika hatukuwa na hatuna nadharia zetu wenyewe. Je, vyuo vyetu vinafundisha hatua za mchakato wa uundaji wa nadharia? Kwa sababu ili uunde nadharia au wanafunzi wako waunde nadharia, inakubidi ufundishe huo mchakato. Nadharia inapatikanaje? Unapoenda kufanya utafiti, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, tutapata nadharia kutokana na utafiti wako. Nadharia hii sasa tunaweza tuifanyie majaribio, ikikubalika, tukiona kwamba inafaa, tutaitumia kama nadharia zetu wenyewe. Sasa pamoja na kujaribu kujibu maswali haya, inatulazimu pia kujadili changamoto za miundombinu, urudufu wa mada za tafiti. Hakuna vyuo vyetu kila kimoja, idara za Kiswahili na vinafanya tafiti kivyake tu. Si ajabu ukakuta utafiti ambao umefanywa Dar es Salaam labda umeshafanywa Moi, chuo kikuu cha Moi. Kwa hiyo kuna haja, nadhani kuna umuhimu kwa CHAUKIDU kulifikiria jambo hili, namna ambavyo linaweza kuratibu. Sijui kama mna hayo mamlaka, lakini walau tupate njia ambayo itatufanya tusirudufu mada za utafiti kama tutaweza kusanifisha mitindo na hata istilahi za kutumika katika tafiti hizo miongoni mwa idara za Kiswahili, taasisi, wahadhiri na wataalamu wa lugha ya Kiswahili. Sasa niruke niongee kuhusu Kiswahili na ujenzi wa urazini na ubunifu. Sasa mada hii ya Kiswahili na ujenzi wa urazini na ubunifu ina ncha nyingi, lakini hapa nitagusia vipengele vikuu vinne tu na baadaye nitarudi tena kwenye utafiti na nadharia. Kwanza niweke mada hii katika miktadha mbalimbali ya kijamii ambayo tunadhani ni muhimu kwetu ili kuelewa uhusiano wa mnasaba au kuruba wa lugha, ujenzi wa urazini, uibuaji wa ubunifu na maendeleo ya jamii. Tunasisitiza kuwa aghalabu yote haya yanatakiwa yaanze tangu kuzaliwa kwa mtu na yaendelee hadi wakati wa utu uzima na hatimaye uzeeni. Inasisitizwa pia kwamba bila lugha asili ya mtu inayoambatana na utamaduni wake haiwezekani kuwapo kwa urazini na ubunifu. Na bila lugha hiyo haiwezekani jamii kupata maendeleo ya kudumu, kwani hakuna nchi wala taifa lolote duniani ambalo limepata kuendelea kwa kutumia lugha zisizo zao au lugha ambazo hazitokani na tamaduni zao. Hapa ningependa nimtaje Frantz Fanon. Kuna dondoo lake ambalo sikosi kulitaja kila mahali. Frantz Fanon alisema hivi, nimetafsiri: kuongea lugha fulani humaanisha kuwa katika nafasi ya kutumia sintaksia fulani, kuimaizi mofolojia ya lugha hii ama ile, lakini muhimu zaidi huwa ni kielelezo cha kukumbatia utamaduni fulani mahususi na kuushadidia uzito wa ustaarabu mahususi. Lugha ni kielelezo cha kukumbatia utamaduni fulani, matumizi yako ya lugha. Sasa sisi sijui tunakumbatia utamaduni gani? Na tumesisitiza Kiswahili, Kiingereza, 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 Kiingereza. Je, tunakumbatia utamaduni gani Tunashadidia uzito au wa ustaarabu gani kwa matumizi haya. Sipingi matumizi ya Kiingereza, lakini kama mtakavyoona nasisitiza kuhusu matumizi ya Kiswahili katika mfumo wa elimu tangu chekechea mpaka chuo kikuu. Kutumia Kiswahili kama njia ya kutufanya sisi tuweze kufanya tafiti zetu, tuweze kuunda nadharia zetu. Hutaweza, unajua ndio yale yale nadhani mgeni rasmi aliongelea hapa. Mtu anaweza kufokea watu, fokea, fokea, kwa sababu wanaweza kutumia hiyo lugha. Huwa nawatania wanafunzi wangu wakati mwingine nilipokuwa chuo kikuu Dar es Salaam, hasa wale ambao ndio kwanza wanajiunga na chuo. Nawauliza, haya, wewe unaenda kumfundisha Marekani, mwanafunzi wa Kimarekani, mmekutana hapa chuoni, umempenda, hebu mueleze. Huwezi kuanza na I love you, I love you, you know, I love you, I love. Utamaduni wa Kiingereza, utamaduni wa Waswahili unaanza na the weather is good today, alafu mambo mengine yanakuja. Eh? Sasa kama huwezi kuambatisha huo utamaduni na lugha yenyewe, ni vigumu kufanikiwa katika. Baadaye ningependa kuangalia Kiswahili na mahususi wake katika kujenga urazini na ubunifu ambao tumeulenga kwa kupitia katika utaalamishaji na elimu ambayo inatolewa tangu chekechea hadi vyuo vikuu. Humu ndimo ambamo mathalan kama tutakuwa na nafasi tutagusia nafasi ya lugha hii katika masuala ya afya ya jamii, tukihusisha na suala la hivi karibuni la Uviko 19. Tumetoka na profesa, tumetoka Dakar ambako watu tulikuwa tunaangalia masuala ya Uviko 19 na katika humanities and social sciences, na tulisisitiza jinsi ambavyo kwa mfano kwa Tanzania, nadhani hata kwa Kenya, Kiswahili kilitumika sana katika kusambaza neno kuhusu Uviko 19. Kiswahili ilikuwa ni lugha jumuishi na watu walipata ujumbe haraka kwamba jamani, hasa sisi kwa Tanzania sisi tuambia huu ni ugonjwa kama magonjwa mengine tu, chapeni kazi na kadhalika. Sasa ujumbe wa namna hiyo usingeweza kupatikana kama kusingekuwa na matumizi ya Kiswahili. Sasa katika kuhusisha lugha, urazini na uundaji wa maarifa kwa ajili ya kuleta maendeleo, ni vizuri kuelewa kwamba kimsingi binadamu hutumia lugha ili kujielewa na kuyaelewa mazingira yanayomzunguka yeye na binadamu wenziwe. Lugha hubeba na hudhihirisha misingi ya maisha na mitazamo ya kilimwengu tunayoweza kuita falsafa. Mitazamo hiyo hujengwa, huambatana na hudhihirishwa na utamaduni au tamaduni za jamii husika. Najua zipo nadharia mbalimbali za uhusiano baina ya lugha na urazini, na najua vile vile kwamba kijuujuu lugha inaweza kuwa ni mlundikano wa maneno mengi sana, lakini kimsingi lugha inakuwa lugha ya jamii fulani katika maana ya neno au maneno hayo yawekwapo pamoja na kutamkwa au kuandikwa kwa kuhusishwa na utamaduni wa jamii inayohusika. Kwa maneno mengine ni kwamba kwa kupitia lugha na utamaduni au fasihi yake, jamii huweza ama kujitambua au kutojitambua, kwani lugha ndiyo nyenzo ya uundaji na uzalishaji au uzalishaji. Hili neno silipendi sana, uzalishaji wa maarifa, lakini basi tutumie hivyo hivyo kwa sababu limezoeleka. Lugha ndiyo nyenzo ya uundaji au uzalishaji wa maarifa, na ili wanajamii waunde maarifa faafu yanayoambatana na tamaduni na jadi zao, matumizi ya lugha zao za jadi ni muhimu na hayakwepeki. Taruka. Nimeongelea vile vile kuhusu jinsi ambavyo fasihi simulizi ni kielelezo kizuri cha matumizi ya lugha ya asili na usambazaji wa utamaduni wa jamii husika. Lakini labda tu niende mbali kidogo niseme kwamba maarifa ni chanzo cha mamlaka au madaraka, na ndio maana kwa mfano nchi hujulikana kuwa ni superpower, jina ambalo wakati mwingine watu wanaita dunia ya kwanza, au mataifa ambayo hayajaendelea ambayo yanaitwa dunia ya tatu, sielewi kwa nini, kutokana na pia kufuatana na maendeleo yake ya maarifa, kiteknolojia, kiuchumi na kiutamaduni. Lakini yote haya yanaelezwa na lugha. Huwezi kutenganisha maendeleo ya sayansi na teknolojia na lugha inayotumika.
Mathalani, ushindani ambao upo baina ya China na Marekani sasa hivi una misingi yake mikuu katika ushindani wa maendeleo ya maarifa mbalimbali, hasa yale ya kiteknolojia na kiuchumi na kiutamaduni. Ndio maana tumeona hivi karibuni kuna mgongano kati ya Marekani na China kuhusu G5 au 5G ambao kwa China wali Huawei na nadhani Huawei wanautumia mfumo huu wa mawasiliano ya kasi sana kiasi ambacho Marekani walisema hapana. Kuna huu mgongano na yote haya yanatokana na Mchina kutumia Kiingereza. Alitumia lugha ya Kichina katika kuvumbua mambo haya na maendeleo yake ambayo tunapata leo na yanaonyesha dhahiri kwamba ni tishio kwa Marekani yanatokana na sayansi, teknolojia, utamaduni na kadhalika, ambavyo vyote vinatokana na matumizi yao ya lugha. Sasa tujuavyo, uundaji wa maarifa hauwezi kupatikana bila lugha, na ndiyo maana tunasisitiza kuhusu nchi za Afrika ya Mashariki na hatimaye Afrika nzima kuwa na lugha moja ya kuziunganisha na kuziletea si umoja tu, bali pia urazini wa kujielewa na kujitambua. Na kama ambavyo imeelezwa hadi sasa, Kiswahili ndio lugha pekee ambayo imeainishwa kuweza kulibeba jukumu hili, na tumeshuhudia jinsi ambavyo Kiswahili kimezidi kutambuliwa. Tumeelezwa kuhusu SADC, kuhusu Jumuiya ya Maendeleo ya Kiuchumi Kusini mwa Afrika, Umoja wa Afrika na kadhalika. Labda niruke, lakini nimesisitiza kwamba kudarakisha lugha zetu, kuzipa madaraka lugha zetu za Kiafrika ni mwanzo na sharti la lazima ili kuwadarakisha Waafrika na kuwaletea maendeleo haraka ya kiuchumi na kijamii kwa jumla. Haya huenda sambamba na kuzitumia lugha zetu kwa ajili ya kutolea elimu katika ngazi zote tangu chekechea hadi chuo kikuu. Nimeongea kidogo kuhusu swala la lugha ya kufundishia, mnasaba wa Kiswahili na lugha ya kufundishia katika nchi zetu. Lakini hili ni swala ambalo tumeliongelea sana, tumefanyia tafiti sana, na hapo ndipo tunaweza vile vile kuongea kuhusu namna tafiti zetu zinavyokubalika au zinavyokataliwa. Tulifanya utafiti kwa muda wa miaka 10, unaitwa LOITASA, Language of Instruction in Tanzania and South Africa, na kuonyesha jinsi ambavyo ni rahisi tu kwamba mwanafunzi na mwalimu wanafurahia somo kama linafundishwa kwa lugha ambayo wanaielewa vizuri. Mwanafunzi ataweza kucheza na lugha hiyo katika kujieleza na kadhalika.